Kuvuna huko, lakini kuna matapeli wanatuingilia ambao wanatudanganya na sisi tunakubaliana. Mara zingine hatuwaelimishi wananchi kwa kuogopa kwamba labda tutakuwa na kura. Sasa hivi kura iko 25. Bado tunaweza tukafanya kazi wananchi wakatuelimisha. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano kama serikali. Hawa watu wanaoitwa lambalamba wameingia kwa wingi sana. Mheshimiwa Kamanda RPC rafiki yangu anafahamu huwa ambavyo tunapambana hivi. Hii sio kwa maana mbaya, tunawaokoa wananchi kile kidogo. Wengine wanaonewa, wanatozwa faini zisizo na taratibu zozote, basi wanaumia sana, wanawasiliana na sisi viongozi. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu. Tutakapopata ushirikiano wenu na viongozi wengine walioko kwenye kata na vijiji, tutafanikiwa, na hasa elimu kwa wananchi wetu. Wananchi wamediriki hata kutupiga mawe wakati tukienda kuzuia swala hilo. Yaani tunaonekana kama tufanye kitu. Lakini niwaambie ukweli kabisa ni kwamba wale watu wanaokuja wanaitwa lambalamba, wale ni waongo, wale ni matapeli na hakuna chochote wanachokifanya juu ya wananchi wenu. Kwa hiyo tuwakemee, tuwakatae, tuwakataze na tuwaelimishe wananchi wetu ili watunze fedha hicho kidogo walichokuwa nacho kiwafae katika kubadili maisha yao, kununua bati, kununua chakula, kununua uniform, kuweka fedha kwa ajili ya kuwaendeleza watoto kwenye masomo na shughuli mbalimbali.